Tuheshimiane, sema tuheshimiane. Leo mahakama imetoa hukumu, na jamani, hii hukumu kwa namna ilivyo nzuri, wacha niwasomee sehemu. Leo maana wao walikuwa wanatembea tembea na makaratasi huko na nini. Mimi nikamwambia wana Mbeya, mimi sitembei na makaratasi kwa sababu mimi si ndio mwakilishi wenu? Na mimi mwakilishi wenu nimesema hivi, huo mkataba unaitwa sijui mkataba au makubaliano, nimeshasoma. Na wewe usiwe na wasiwasi, tuko vizuri, si ndio jamani? Sasa leo tuna bahati hapa Nsalaga mambo yameenda vizuri. Nitasoma sehemu chache tu, wala sitaki kuwachosha. Sasa hapa ninaposoma panasema hivi, sehemu ya uamuzi wa Mahakama Kuu, nasema hivi: suffice to state here and now that the petitioner's interpretation of the provision is outrightly off the mark, if not far-fetched. Sasa CCM oye! Yaani ni hivi, mtu akikwambia off the mark, hapa Yanga mpo? Yanga oye! Simba mpo? Mpo eh? Sasa ngoja, umeshawahi kumuona yule mshika kibendera kule, yule anayeangalia tu umevuka hujavuka, uko offside, uko sawa? Umeshawahi kumuona yule? Sasa mahakama hapo ilivyosema hivi is off the mark, yaani ni kwamba ule mstari ule wa offside, yaani hawa wako mbali kweli, sio hata ile ya kutafutiza, yaani kwamba labda ni mguu peke yake umepita, yaani mbali, yaani mstari uko huku, wao wako huku. Jamani, si maneno yangu, natoa tafsiri. Wamesema off the mark and far fetched. Sasa kuwa far fetched ni kwamba yani, unajua mtu kwenye nani amewahi kuona zile nyasi ng'ombe wanakula zile, alafu iangukia kule sindano ile, alafu unaitafuta. Umeshawahi kutafuta sindano kwenye ule mlima wa majani? Sasa ndio maana ya kuwa far fetched. Yaani yale mambo yao yale, amka bandari imeuzwa miaka 100. Jamani, oh, kumekucha. Mahakama imesema hivi, wako off the mark, lakini pia ni far fetched. Yaani umeenda kutafuta, umeenda kupuyanga kwa Kiswahili. CCM oye! CCM oye! Maana yake ni nini? Ukitaka kujua hawa watu hawakuwa na hoja, au niwasomee pengine? Papo na pengine. Ukitaka kujua hawa watu walikuwa mbali, wakaondoka kwenye hoja za msingi, wakaelekea kwenye vihoja, na hivyo vihoja walivyovileta ni pamoja na ule ubaguzi walioanza kuhubiri. Sawa, sasa ngoja niwasomee sasa mwishoni kabisa. Mahakama inasema, in the whole we find that the invocation of Article 28 sub-article 1 and 3 of the URT Constitution as a testimony of erosion of sovereignty is utterly erroneous. Niendelee ama nisiendelee? CCM oye! Nsalaga oye! Mahakama imesema totally erroneous. Maana yake yani ni aina ya kosa ambalo ile totally ni kwamba kwa ujumla, yani ile, yani wako mbali. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa bado wanapita huko. Nikamuona mwingine jana eti anawauliza wananchi wanaokubali mkataba wa milele. Mimi nawaza hivi, hawa wana akili kweli? Kuna umilele kwenye hoja ipi? Leo ya leo sijui watakuwa wanaeleza nini. Nikasikia hawa wazee wa kupuyanga eti leo wametangaza, oh, Waone CCM oye! Mahakama, msema haki, mtoa haki, kashamaliza. Ukitaka hii ni mahakama kuu bwana, wewe nenda unakotaka kwenda. Abishana na mahakama. Tena hii sio mahakama kuu ya kawaida. Ngoja nifafanue kidogo, maana kuna watu wa kidogo. Hii sio mahakama kuu ya kawaida. Hii ni mahakama ambayo ni ya kikatiba. Kwa hivyo ingeweza kuitwa mahakama ya katiba au mahakama ya kikatiba. Ndio imefanya huo ufafanuzi kwamba ule unaoitwa mkataba, kwanza mahakama yenyewe imesema ule sio mkataba, ni makubaliano. Tumeelewana? Tumeelewana? Mwana Mbeya mjini, ni kutoe wasiwasi. Hizi fedha nyingi tunazozitaja tunataka serikali ituletee, sio tunaomba kilomita 400 alafu tuletewi. Kwani kituo cha afya hicho kituo cha afya tutaenda kudai wapi bila serikali kutafuta pesa? Lazima serikali itafute pesa. Na ninyi Wanyansalaga ni mashahidi, wilaya yetu ya Mbeya mjini ilikuwa haina hospitali ya wilaya. Sasa tunayo hospitali ya wilaya, kituo cha afya cha Igawilo kimepandishwa hadhi, majengo yamejengwa pale, bilioni 1.6 zimeingia pale, majengo na vifaa yako vizuri. Sasa tunapata huduma za hospitali ya wilaya. Hizo pesa zitatoka wapi serikali isipotafuta wawekezaji? Sasa haya, kule nakumbushwa barabara. Hapa mheshimiwa diwani ametaja barabara za mitaa yote, ametaja barabara inayotuunganisha Mbeya mjini na Mbeya vijijini mpaka Mbarali. Najua haipo, ndio maana tunaizungumzia. Sasa tunahitaji pesa, na ili fedha hizo tunapoomba zije, lazima serikali ikusanye kodi. Kwa hivyo usimsikilize anayehamasisha wananchi kuto kulipa kodi. Kwa nini? Hata yeye pale alipoenda pamejengwa kwa kodi za wananchi. Hebu nione mikono watu wanasema tumeelewa. Ah, jamani, wewe uko hapa na haujaelewa mama, hauja hapa mbele kuelewesha. Hebu nione mikono watu wanasema tumeelewa. Asanteni sana. Sasa muda wetu umekwisha, ila nimalizie kwa kusema hivi, wana Mbeya mjini, asitokee mtu wa kukudanganya akasema kwamba yeye kasoma sana kumzidi mbunge wako. Kama yeye kasoma na mbunge wako kasoma pia. Na akija kusisitiza kwamba bandari imeuzwa, mwambie shilingi ngapi. Na akisisitiza mwambie hivi, mbunge wetu alikuja akasema wewe kama unaye mwekezaji wako tumpeleke, yeye atampeleka serikalini. Utamshangaa anapita huku anaingia huku. Maana kuna watu ni kama mijoka ya midimu, yaani yuko juu ya mti wa ndimu, ye mwenyewe ndimu hali na hataki wenzie wale. Kwa hiyo huku mtaani wana maneno mengi, lakini mwambie kamlete wa kwako ili tumshindanishe na huyo aliyeletwa. Hana. Sasa kama huna kelele za nini? Tuiruhusu serikali ifanye kazi yake, na sisi wananchi tufanye kwa sehemu yetu. Mtu anayehamasisha maandamano tusimkubali. Sisi wana Mbeya tunataka barabara za lami. Sisi wana Mbeya tunataka maji kwenye mitaa yetu yote na yawe yanatoka kila wakati. Sisi wana Mbeya tunataka umeme, tena sio unao katika katika. Nikitaja kuhusu umeme na mgao, ninyi mnafahamu bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo litaanza kufanyiwa majaribio mwakani, zaidi ya trilioni 6 zimeingia pale kwenye ule mradi. Ule mradi umeme wake utakapoingia kwenye gridi ya taifa, na sisi wana Mbeya ni wanufaika. Sasa asitokee mtu wa kukudanganya na wewe ukaambatana naye, atakayeumia ni wewe na sio yeye. Hata huko mahakamani alikokwenda kule mahakamani, mahakimu wenyewe wanalipwa fedha za kodi yako mwananchi.
Sisi tutaandamana. Yuko wapi anayetaka maandamano? Wanaotaka maandamano na watu wasiotaka maandamano. Wanansalaga, asanteni sana sana sana. Sasa ziko hoja alizozisema hapa Mheshimiwa Diwani.